Umefuata nini leo hapa?
Yaani bosi unanishangaza kuniuliza swali hilo. Kwani mimi na yeye tunafanya biashara gani? Eh? Na kupigia simu zangu hata kupokea hautaki. Nimeamua nije mimi mwenyewe hapa. Naomba uniambie kuna kitu gani kinaendelea? Au ndo umetutelekeza?
Umewatelekeza? Wewe hujui shida nini? Biashara gani naifanya mimi na wewe haina hata faida? Tuna miezi mingapi mpaka sasa hivi sijapokea pesa yote kutoka kwenu? Maana sikutaka kufuatilia ile biashara kwa sasa hivi. Nimeachana na nyie. Bora nitafute biashara nyingine. Biashara gani haina faida? Mimi kila siku nitoa hela kwenu, ila kwangu mimi hela haingii. Kwa nini?
Sawa, nimekuelewa. Pale kodi imeisha. Naomba basi utulipie tu hata kodi. Alafu sisi tutajua tunafanya nini.
Mtajua pa kwenda. Sina pesa ya kulipia kwa sasa kodi. Na kuanzia sasa sitaki mtu anipigie simu wala kuja kwangu hapa. Kuanzia leo mimi na nyie tumemalizana. Mmesikia?
Kwa hiyo unajifanya mjanja eh? Sawa.
Kama kuvumilia kuvumilia vya kutosha. Ulisema unauza godoro ukapange chumba. Sasa mpaka sasa hivi naona sikuelewelewi. Sasa basi, sikuhitaji kwa chumba changu. Jikatae.
Ama kweli kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Nimekuja kukumbuka kwenye utu uzima wangu. Pindi napata hela nilikuwa nazichezea vibaya, nazionga wa malaya. Kila siku mimi nanunua malaya tu, nawapa hadi hela nyongeza. Sasa hivi mimi nakosa hadi hela kulipa kodi, nafukuzwa kama mtoto mdogo. Sasa sina pa kwenda, naenda wapi mimi? Kurudi kwa mama kijijini siwezi. Naenda wapi mimi? Hela nimezichezea.
Laika, hebu nipe mrejesho basi huko kwa bosi ulivyoenda. Amekwambia nini?
Hakuna majibu yoyote zaidi ya sisi kujiandaa, tujue tu pa kwenda.
Unamaanisha nini sasa? Maana bado sijakuelewa hapo.
Yaani maana yangu bosi katukataa. Yaani kasema tusimpigie simu wala tusikanyage pale kwake. Na ndio maana mimi nikaamua tu kumruhusu Ana aondoke.
Umemruhusu Ana aondoke?
Ndio nimemruhusu.
Mbona umeharibia mpango wangu?
Mpango gani unaona wewe?
Mimi tangu nikiwa kijijini kuna mwanaume nilikuwa nampenda. Lakini huyo mwanaume hakunipenda mimi. Alimpenda Ana. Hapa mjini nilikuja na mambo haya mawili. Jambo la kwanza nikutane na Ana nimpoteze. Jambo la pili nikutane na Roni ili niondoke naye, maana ndio mwanaume nayempenda. Sasa wewe umemruhusu Ana aondoke.
Yaani wewe hivi una akili kweli wewe? Yaani utoke kijijini uje huku mjini umtafute mwanaume asiyekupenda. Alafu kingine na wewe binti wote unataka kumzuru. Alafu mimi ndo nimekupokea, unajua wewe hapa. Unataka kunipa mimi majaribu, si ndio? Yaani shida nilio nayo hapa, unataka kuniongezea na mashida mengine tena. Nisikize sasa nikwambie. Ninachokiomba mimi hapa, fungasha kile kilicho chako, uende kijijini. Utakapofika huko, huyo bwana huyo utamkuta huko huko, mtaendeleza mahusiano yenu. Alafu pia huyo mwanamke utamuulia huko kijijini kwenu. Sijui umenielewa au unasemaje Laika?
Kumbe huyu binti ni taila eh?
Sio taila, ni chizi kabisa.
Yaani hapa hamna cha zaidi. Inabidi na yeye aondoke arudi huko huko kijijini.
Kabisa. Alafu vipi kuhusu sisi tunafanyaje?
Hapa inabidi tutafute geto, tujitegemee wenyewe tu.
Hilo nalo neno ndugu yangu. Maana kama kazi wenyewe tunazijua.
Sasa nisikilize Bishosti. Nenda kachukue kilichokuwa chako, urudi kwenu, urudi kijijini.
Sawa, nimeelewa, lakini sina nauli ya kurudi kijijini.
Umemsikia? Unamsaidiaje kwa hilo?
Cha kumsaidia hapa, tutakapoenda kupanga hicho chumba, tutampa siku hizi mbili. Tumtafutie kichwa ili apate nauli aondoke kijijini kwao.
Una hatari wewe.
Sasa kuna msaada gani mwingine?
Umeelewa?
Sawa.
Haya.
Kaka samani,
Bila samani.
kuna ndugu yangu namtafuta, anaitwa Amerika. Vipi, utakuwa unamfahamu kweli?
Naitwa nani?
Anaitwa Amerika.
Ndio namfahamu.
Unaweza ukanipeleka anapoishi?
Follow me. Nifuate.
Ndugu yangu, hii ndio sehemu niliyokuahidi ya kazi. Nimekuleta mapema ili upajue, maana sintaweza kuja kila siku kuchukua nyumbani kwako. Pia usisahau kuja na rafiki yako, maana na yeye nilimwahidi kazi. Nyinyi bado mpo tu, nimewapa muda mrefu sana kujiandaa ili muweze kuondoka. Sasa basi, nawapa siku moja. Baada ya hapo nyumba nakuja kuibomoa.
Meki, na wewe unaishi hapa?
Laika, huyu Soloni
Aku, mimi sijui.
au ndo bwana Kiana?
Ndio yeye huyo, ndo alikuwa anamtafuta na siku zote.
Hebu samahani kwanza. Nyinyi mnafahamu nini kuhusu Ana?
Ana alikuwa anaishi hapa.
Ameenda wapi?
Kaondoka.
Kaondoka? Ameondoka saa ngapi?
Kaondoka muda si mrefu.
Samahani. Unaweza kuwa unafahamu amepitia njia gani?
Kwani wewe njia ya kwenu huijui?
Njia ya kwenda kijijini?
Nyinyi naondoka, nimewapa siku hii moja, baada hapa nyumba nakuja kuivunja.
Koti lile kama la kienyeji.
Laika, hii ndio sehemu nilokuambia kwamba kuna chumba.
Sasa wewe mtu mwenyewe yuko wapi?
Wewe usiwe na haraka, anakuja sasa hivi. Alafu una taarifa kwamba bosi wako amekamatwa?
Mimi mbona nililijua hilo? Kwani haujui kwamba mimi na Shazma ndo tumemchomesha?
Yaani wewe una hatari.
Sasa ulitaka tumuonee huruma? Unafikiri alivyotufanyia hivi ni vizuri? Yeye kaamua kutukataa na sisi tunamkataa kidesign hiyo. Yeye anaenda kuozea ajira na sisi tunajitafuta mitaani. Yaani hapa haki sawa kwa wote.
Mmetisha mama, kama misomisondo yani.
Kitaeleweka mwaka huu.
Nino, njoo muangalie hivyo vyumba.
Haya.
Silongo, mimi naona muda wa kuishi hapa mjini umeisha. Maana hata jana walivyoniambia kwamba Ana ameelekea kwenye ile barabara kuelekea kijijini, nilipojaribu kumfuatilia sikufanikiwa kumuona. Hivyo naogopa nisije nikaendelea kubaki hapa mjini, kumbe Ana ameshafika kijijini. Kwa hiyo mimi naenda kwa mara ya mwisho kumtafuta jioni hii, ila ikifika kesho itanibidi nirudi kijijini.
Sawa. Ila kwa upande wangu mimi ni mtu mwenye majanga.
Majanga?
Ndio.
Majanga yapi tena?
Dada yangu nimefanikiwa kumuona. Ila hatua niliyomkuta nayo imenikatisha tamaa kabisa. Dada yangu ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndio. Na mtu alionipeleka kwake ndio huyo aliyomtia mimba. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya kuondoka naye mimi.
Vipi kuhusu Chiku? Umefuatilia taarifa zake?
Kuhusu Chiku, dada yangu aliniambia kwamba baada ya kutoka kijijini walipofika mjini waliingizwa kwenye biashara ya kuuzwa. Ila Ana na dada yangu walikataa kabisa hiyo biashara. Ila Chiku alikubaliana nayo.
Kwa kuwa Chiku hiyo ndio njia sahihi aliyoichagua, haina haja ya kumfikiria. Ni mpuuzi tu kama alivyokuwa Meki.
Meki? Meki tena kafanya nini?
Jana wakati wananielekeza kwamba Ana amepita njia ya kwenda kijijini, nilimkimbilia. Lakini Meki alinifuata pia. Na akajaribu kunitishia kwamba nisipomkubalia atajiua. Mimi sijali.
Kwa hiyo Loni, unamaanisha kwamba Meki kaenda kujiua?
Mimi hainihusu. Labda shida itakuwa kwako wewe uliokuja naye.
Mwenyewe sijali, kwa sababu kipindi nakuja naye hakutoa taarifa kama anakuja na mimi. Tulikutana tu polini tukaambiana kwamba tutaenda mjini sawa. Ila kwa hiyo sijui hata kama familia yake wanajua kama nimekuja naye. Kwa hiyo mimi huo msalaba.
Poa, mimi hata nikazunguke kwa mara ya mwisho. Ana mpenzi wangu, hivi kweli ni wewe au macho yangu yananidanganya?
Ndio Loni, ni mimi. Ni mimi Ana wako.
Asante Mungu. Ana, nimehangaika sana kukutafuta kwenye huu mji. Nimepitia vikwazo vingi sana, ila namshukuru Mungu nimekutana na wewe tena.
Loni, umeoa?
Kabla ya kukujibu swali lako, naomba nikuulize kwanza mimi. Ile bikira ulionitunzia kwa miaka mingi bado unayo?
Ndio Loni, nimeitunza. Lakini nimepitia mambo mengi sana huku mjini. Nimepitia wakati mgumu sana. Hadi najuta kwa nini nilikuja.
Kwanza ulinikosea sana Ana. Nakumbuka uliondoka kijijini kwa kunitoroka, au kusikiliza kabisa ushauri wangu. Hivi ulijua ni hali gani nitakayobaki nayo kijijini? Ona sasa, nilishindwa kufanya kila kitu kijijini baada ya wewe kuondoka. Nikaamua nikufuatilie huku mjini. Ila yote kwa yote, mimi nashukuru Mungu tu kwa kuwa nimekupata.
Mbona Meki kaniambia kuwa umeoa?
Hapana. Meki amekuwa akinisumbua tangu ulivyoniacha kijijini, na akidai kwamba ananipenda.
Unasemaje Loni? Kwa kumbe kijijini mlikuwa na mahusiano sio? Na ndio maana umekuja huku wote. Alafu sasa hivi unasema kwamba umekuja kwa ajili yangu Loni? Umekuja kunitafuta mimi?
Ana, unaongea nini wewe? Kama ni kweli ningekuwa nampenda Meki ningekuja kutafuta wewe wa nini?
Kwa nini kaniambia kwamba umeoa? Loni, mimi hakunifanyia hivi?
Hutaki kumwamini Meki. Maana jinsi alivyokuambia wewe ndivyo alivyoniambia na mimi kwamba wewe umeolewa na una familia yako kwa sasa. Mbona mimi sikumwamini? Tuachane na mambo ya kuzozana.
Kilichobaki kwa kuwa nimekupata mpenzi wangu, turudi kijijini tukaoane. Sijui umenielewa?
Loni, niambie ukweli. Umekuja kwa ajili yangu sio?
Nimekuja kwa ajili yako peke yako. Wapo wengi walioniambia nikate tamaa juu yako, lakini moyo wangu ulishindwa kukata tamaa kwa ajili yako. Nakupenda sana Ana.
Nakupenda pia Loni.